Lakini nyuma yako umekuwa na mapito na mambo mengi sana.
Prophesy.
Mengine umemweleza baba yako na mengine hujayasema, lakini umekuwa na mapito mengi sana sana, na kuna vitu vingi ambavyo vimekujeruhi moyo, kukuumiza sana sana, na umekuwa na roho ya kupoteza sana sana sana, hususani unapohisi unataka kupata, huwa unaona unapoteza sana sana sana.
Go deeper, go deeper. Zoom, zoom. Prophesy.
Uchumi, fedha, marafiki wenye faida, wao wote wamekuwa wakienda mbali sana na maisha yako, na umekuwa sasa unaanza saizi unaishi kama maisha ya upweke sana peke yako.
Prophesy. Go deeper, go deeper. Prophesy.
Familia imekuwa ni mtihani, na kuna wakati unatamani support lakini huioni support ya aina yoyote.
Go deeper.
Umelia, umekaa na Mungu, lakini leo Bwana anataka kubadilisha maisha yako kabisa.
Go deeper, go deeper.
Mungu anataka kukuwekea vitu vipya kabisa. Kila kilichoondoka kitaanza kurejea chenyewe, kuanzia ndugu, jamaa na marafiki na vyote ulivyopoteza.
Prophesy. Prophesy. Go deeper, go deeper.
Utaanza kuona kuanzia kesho asubuhi mambo mapya yakitokea. Kuna watu watakupigia simu ambao walishaacha kabisa kukutafuta kwenye simu zako.
Prophesy. Prophesy.
Utaanza kuiona neema isiyokuwa ya kawaida.
Go deeper.
Umelia, Mungu amesikia kilio na amekuletea hiyo neema leo.
Piga magoti kwa furaha kubwa baada ya kuniombea.
Piga Yesu makofi. Ndio.
Nimerudi nyumbani, nimelala usiku majira saa 6, nimeanza kusifu, ambao wimbo alioimba mtumishi ni kwa wema wa Mungu tu.
Ndio. Niko Tutacheza kwa wema wa Bwana. Haleluya. Ni kwa wema wa Mungu tu.
Nimesifu usingizini mpaka nimekuja kuona vitu vya ajabu. Moto ulikuwa jirani yangu, naona unahama unazidi kwenda mpaka umepotea, mimi naendelea kusifu.
Ndio. Pigia Yesu makofi.
Mungu anaweza. Nasema asante sana Baba, endelea kutuombea, msituchukie.
Na jana amekutabiria jana kwenye maisha yako.
Ndio, ndio,
Alikwambia kuna vitu vimepotea vingi sana.
vingi sana.
Nini na nini?
Wakati nauza maduka mawili yote yamekufa, sina,
Ulikuwa na maduka mawili, sasa hivi hauna. Sasa hivi hauna. Pigie Yesu makofi mengi sana. Kwani ulikaa na mtumishi kumwambia?
sijawahi kuongea naye, na yale aliyosimulia mapito yangu ni magumu kwa kweli, ni magumu mno.
Umeshawahi kuonana naye? Ni kweli kabisa.
Ni kweli,
Sio nataka tuthibitishe, ni kweli kabisa.
ni kweli kabisa.
Na wewe leo anaenda kuona maisha yako. Andaa tu moyo wako, sema amina.